Na wako wengine umle tulikwisha wapa uraia, lakini wako humo humo. Wako wengine wana cross wanaenda kwao na wanarudi, kwa sababu we have a porous border, mpaka uko wazi. Hapa lazima kuweka mikakati madhubuti sana. Kwa hiyo hili naamini mmekuwa mkilifanya vizuri, na ndio maana mpaka sasa hivi kumekuwa kuna mafanikio. Bado tunapambana na sisi katika maelekezo yetu ya serikali na sera na msimamo wa serikali ni kuhakikisha kwamba hawa wakimbizi kwa mfano ambao ni wengi kiasi cha 240,000, laki mbili kama na arobaini na 11, hawa ni Warundi.
Warundi 214,000
Yeah. 214,000 ni Warundi hao ambao kwao wamefanya uchaguzi kwa amani na wamepata kiongozi na maisha yanaendelea, lakini hawa wengine wana hiari kurudi, wengine bado hawataki kurudi. Ni lazima tuendelee kama serikali. Sisi tunachotaka, tunasema tunataka warudi kwao, lakini tunafahamu kwamba hatuwezi kuwarudisha kwa nguvu, lazima tuwarudishe kwa hiari kwa mujibu wa mikataba ya kimataifa, lazima tuwarudishe kwa hiari. Lakini hiari hii maana yake nini? Kama mtu anajua akienda kule hata atapata shida, lakini huku anasaidiwa karibu kila kitu, ni ngumu sana kumshawishi kurudi kwa hiari. Kwa hiyo lazima tuendelee kuzungumza, kuzungumza, kuzungumza. Katika level ya mkoa ninaamini mmefanya vizuri, mmezungumza sana, mmetembeleana sana. Iko haja sasa tukaongeza jitihada ya kuzungumza hata katika level ya kitaifa ili tuweze kuona namna gani hawa wanarudi kwa spidi kubwa. Idadi ya 400 kurudi kila baada ya wiki ya mwezi, kwa wiki, itatuchukua muda mrefu sana kwa 200,000 na takriban na 40 na 14 kurejea wote Burundi.
kwa wiki.
Itatuchukua muda mrefu sana. Na kwa sababu hiyo basi kuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunaweka mikakati mingine kushirikiana na taasisi za kimataifa ikiwemo UNHCR, shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa la wakimbizi, kuhakikisha kwamba tunazungumza, na kama kuna maeneo ambayo tuna mitizamo ya tofauti basi tunakubaliana na kuchukua hatua, lakini ambalo haliepukiki ni kuhakikisha kwamba wanarejea kwao, kwa sababu kwao kuna amani na hakuna sababu yoyote ya kuwafanya waendelee kubaki. Watu 288,000 kuwaweka kwa kweli ni jambo gumu, na wakati mwingine unaweza kukuta wana demand na kutaka hata stahili ambazo pengine sisi wenyewe hata watu wetu hawazipati. Kwa hiyo kusema kweli nikubaliana na mkuu wa mkoa kwamba kwa kweli sababu za kuwafanya waendelee kuwepo hazitoshi. Lazima tuhakikishe tunazungumza. Kwa hili nadhani kwa ujumla tu niliweke hivyo, bado naendelea na ziara, mwishoni tutakuwa na conclusion, tutakuja kusema kwamba nini uamuzi wangu, na mimi nitakuwa nimepata fursa nzuri ya kushauriana na viongozi wakubwa kuona namna gani tunaliweka kwenye hili jambo. Lakini nadhani itabidi tuchukue jitihada kubwa ya kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali ya Burundi, kuhakikisha kwamba wao kama wana nia kuwapokea na sisi tunakuwa tunawasaidia katika kuwapelekea watu wao. Tukingojea watu wengine hapo watusaidie jambo hili litakaa muda mrefu sana. Idadi hii ni kubwa sana. Madhara yanayotokea ni uharibifu wa mazingira, lakini usalama wetu unakuwa kidogo ni kama hata wenyeji tuna wenyewe wamefunikwa sasa, wanashindwa hata kufanya shughuli zao kabisa. Kwa hili itabidi tulishughulikie.